Kutoka mara mwisho nimesikia joint yako na Dully Sykes. Inaitwa nini ile? Toka kuipiga.
Run DSM.
Yeah.
Ya mwisho kabisa ilikuwa Noma Mwanangu.
No, noma mwanangu. Yeah.
Ndio ilikuwa Noma Mwanangu.
Run DSM nimetoka kuisikiliza muda so mrefu hapa, ilichezwa kabla hujaja ndo maana.
Na Noma Mwanangu nafikiri ina miezi kadhaa hivi tangu itoke.
Yeah.
Lakini mimi niliwaahidi watu wakati natoa Noma Mwanangu kuwa kila baada ya mwezi mmoja nitakuwa naachia wimbo pamoja na video.
Yeah. Okay.
Yani video inatoka na wimbo kama ilivyotoka Noma Mwanangu.
Okay.
Lakini nilivunja ahadi ama nilifeli baada ya production ambayo nilikuwa nimekubaliana nayo kwenda nayo kwenye huo utaratibu nilikuwa nimeupanga.
Yeah.
Hapa kati mambo yake kwenda tofauti, baadhi ya vifaa kupotea, kwa hiyo ikabidi waanze kujipanga upya.
Yeah.
Sasa kumpata mtu mpya uanze kwenda naye kwa mikakati ni noma, kila mtu yupo kibiashara.
Noma.
Kwa hiyo nikasema hapa cha msingi acha turekodi muziki niwe na stock ya kutosha ili tukibalance mchongo mambo yakaa sawa, tunarudi kwenye kazi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo jamaa sasa hivi yuko fresh, nafikiri soon tu watu wataanza kuona kazi zinatoka mfululizo.
Yeah. Tutarajie ngoma yako lini? Nasikia una video unafanya, ipo jikoni sasa hivi. Kwa hiyo utaiachia lini na hiyo ngoma? Baada ya muda gani kutoka sasa hivi?
Kwanza kabisa kuna video ambayo iko tayari, yani hiyo imeshashutiwa.
Okay.
Lakini sio mziki fulani wa kisasa wa kiburudani, mziki fulani wa kijamii sana, ni mfano Ibra Nation, na umelenga sana kuhusiana na mambo yanayowakumba wanawake kwenye jamii zetu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huo uko tayari na video iko tayari, nafikiri mwezi ujao mwanzoni, yani ina maana ndani ya hii wiki inayokuja, wiki ijayo naweza nikawa nimesha release.
Yeah.
Lakini wimbo wa taratibu ama trending ambazo tunaendelea kuzifanya, hiyo ndio inabidi wanipe kama mwezi hivi, kwa sababu bado sijaanza kushoot kabisa, lakini ndo tunataka tuingie location.
Yeah. Okay bana, karibu sana. Karibu sana mdogo wangu. Unaitwa?
Asante, mimi ni Tommy Tiger, natoka Temeke.
Pande zipi unatokea? Uwezo nao?
Uwezo upo bro. Yeah, by the way niko na mwanangu anaitwa King Wizzy.
Unajiamini vizuri kabisa.
Wote tunafanya pia.
King. Wote mnafanya pia. Okay, sasa leo tumekuta PDMC kwa ajili ya michano mitumi ile mitatu kwa inspire hawa underground ambao wanakuja kufanya kile ambacho mnafanya. By the way, ukikamilisha project yako sasa tutatuletea project, tukae tupige chini story kuhusiana na hiyo project, au sio?
Sawa.
Salibi, sasa kabla sijaja kwa PDMC, PDMC na wadogo zake, leo kwenye Utalii Extra umetuandalia nini fast fast ili turudi huko?
Okay, leo kwenye Utalii Extra nimewaandalia.
You already know, Yeah.
Yeah.
Maisha magumu kitani mpaka vichepe, wanatamani kudanja yani wasepe, kufuru kuta mwisho siku kieleweke, ukisha bano wezi kurusha mateke, tatizo ni bei ya mkaa wa madebe, mpaka mademu wa kitani vicheche, maniga wanaruka kwenda mbali na mandege, wengine wanakosa mpaka pesa za mbege, hakuna matata ushanipata, we ridhika na kile ulichopata, usije kudata na tamaa kukata, furana wewe kama mapacha, kuanzia makaka mpaka madada, usizubae mwanangu, cheza kisasi, ila sema usile ngada, utaja kudata, mwambie mwenzako hakuna matata. It is what it is.
PDMC tufunge bro.
Yeah. 1 2 1 2. Yo, hey yo, shori alidai mtoko na mimi, mradi yaonekana kila chocho na mimi, club cinema au beach coco na mimi, ili mradi tu na ye karuka kopo na mimi. Nikamwambia sina mkoko, lakini uko tayari kutembea kwa ngoko na mimi.
Na mimi.
Kajibu yuko radhi awe kushoto ya mimi, kwenye raha pia kwenye misoto na mimi. Akaja geto kula ukoko na mimi, usiku kalala fofofo na mimi, kanikumbatia ote ndoto na mimi, nimpige mikaa asili azae mtoto na mimi.
Yeah.
Hajaleta shobo na mimi, yuko fu na hapendi chokochoko na mimi, night anakesha kama popo na mimi, watu wanadai yeye ndo kiboko ya mimi, hapendi niwe mbali kila docho na mimi, shop hadi kwenye masoko na mimi, studio hadi chumba cha voko na mimi, kwenye rap anamwelewaga moko na mimi.
Na mimi. Na mimi. Na mimi. Na kama uko nyumbani.
Usiombe apige foto na mimi, utasema pi ameng'oa mtoto makini, akitembea demu na miondoko 70, tena urefu wa kutosha, kokoko za nini?
Yeah. Kama uko nyumbani sikiliza Bang na mimi. Bwana, haina noma, ilikuwa ni punchline by the way. PDMC pamoja na wadogo zetu kutoka kitaa. Unajua tunakuwa tunafanya hivi PDMC, tunawaita nyinyi ambao kidogo mmepata mwanga kwenye muziki kuweza kuwa inspire wale ambao wanakuja na kujua na kuwapa misingi ya hip hop na misingi ya rap ili kupata wafuasi wengi wanaofanya muziki ambao nyinyi mnaofanya. Mwasikilize wadogo zako. Umesema nani nani?
Tommy Tiger.
Tommy Tiger pamoja na King Wiz.
King Wiz, King Wiz.
Sasa unaweza kukaa hapa tukatumia mic hii fresh. Umewasikiaje na nini cha kuambia ambacho unaweza ukawaambia?
Kwa ulivyowasikiliza.
Generalize, naweza nikawaambia kwa ujumla ni kuwa kitu kikubwa sana kwenye sanaa ya mziki, hususan upande huu wa kurap.
Yeah. Yeah.
Kwanza uwe audible, yani usikike maneno unayoyatamka.
Okay.
Mtu anapokusikia tu awe ameshasikia, ameelewa neno gani umetamka.
Yeah.
Usishoneshe, usifiche fiche, uwe mgumu kueleweka. Pili, uwe una stay kwenye content ambayo wewe umeamua kuifanya kwenye huo wimbo.
Sure.
Ushawahi kuona mtu anaweza akawa na rap kwenye verse moja akawa ameongea vitu 22, 30, lakini wimbo una jina moja ambalo haliendani hata na mstari mmoja ndani ya hizo verse.
Yeah. Yeah. Oh, ndani ya hizo verse.
Hiyo ni kitu kibaya pia, yani sasa hivi utaanza yeye demu wako akinitaka mimi namchukua, kesho nasafiri kwenda Urusi. Unajua siasa inazingua sana.
Yaani siasa, mapenzi, yeah.
Sasa nini wewe unataka kukichana? Mbona hatujui? Hiyo kitu kibaya pia. Alafu tatu, na ndo kitu kikubwa zaidi, ni kudeal sana na mazingira yaliyopo. Yani I mean mazingira ambayo kila siku watu wanakutana nayo.
Okay.
Yasiwe ya kufikirika.
Okay. Bana, Instagram social mnapatikana vipi na lini mnatuletea ngoma ya sasa? Wewe na ujoint zenu kabisa mbali na punchline ambazo mmefanya wenyewe au bado hamjafanya?
By the way, hata hapa ngoma nayo pia.
Ngoma pia unayo?
Yeah.
Bali mo kutukabidhi ngoma au okay, sawa. Tutawapa chance mje kutambulisha ngoma next time.
Kwa Instagram natumia Tommy Tiger.
Okay.
Tommy_Tiger.
Hiyo ngoma mfano nani?
Nimefanya na producer anaitwa S Black kule kule Temeke.
Huyu mwanao pia unatokana na Temeke.
No, huyu mwanangu anakaa Riverside.
Hapa niko Riverside pia.
Wewe uko Riverside.
Yeah.
Sasa mbona kama mnaonekana mkifanya kitu kimoja kutoka kuna kitu kati yenu, hamjafikiria iko kitu bado?
Ngoma of course tayari tushafanya. Kuna ngoma ambazo ziko studio tushafanya na jamaa, lakini bado hazijatoka.
Bado hazijatoka, au sio?
Ndio.
Sasa mimi nitawapa chance, mtaniachia hiyo ngoma alafu niwape siku ya kuja kutambulisha nyie kama nyinyi joint yenu sasa. Tuje ku freestyle, leo tumeuona uwezo wenu, mmetuimpress, tuje kutambulisha ngoma, au sio?
Sawa sawa.
Asante sana bro.
Sawa sawa. Shukuru sana.
P the MC, kuna project iko jikoni.
Naam.
Mwisho cha kuambia Watanzania ambao wamekusubiria pia kutoka umetoa joint yako ya mwisho.
Kwanza kabisa watembelee kwenye P Mawenge page yangu ya Instagram ambayo ndo kila taarifa zangu wanaziweka hapo.
Okay. Okay.
Lakini pili kubwa ni kuwa kuna album nishaiandaa na ni baadhi ya muziki ambayo nimesema nitai release inatoka kwenye hiyo album.
Yeah. Okay. Yeah.
Nimefanya na producer aitwa Sijemoka karibia album nzima.
Yeah. Okay.
Nafikiri miziki miwili tu ambayo nimefanya na watu tofauti, nafikiri ni Stukizi na Bugeliz.
Yeah.
Lakini album inatoka baada tu ya kurelease muziki kadhaa ambayo nitaishoot na album ndo itakuja. Kwa hiyo wajiandae pia kwa hiyo album.
Au sio? Bana, thanks for your time brother. Nadhani pia hiyo ngoma tutakuja kuibless hapa. Wadogo zangu pia nashukuru kwa muda wenu na mna kipaji kikubwa sana, na waahidi next week Jumapili nataka mje na joint moja ambayo imekamilika ya wewe na wewe tuje kuintroduce hapa.
Nashukuru lazima ifike.
Asante bro, asante.
Sawa, hilo limepita. Tunakuja kuintroduce ngoma, sio kuchana sasa.
Sawa sawa.
Thank you, thank you, thank you.
Sawa?
Ina maana wakishindwa washindwe wao.
Okay. Wakishindwa washindwe wao. Bana, haina noma. Tulikuwa na PDMC.